Kuanzia sasa hivi TikTok imerudi tena.
And as of today, TikTok is back.
Ebana, karibu tena na hii hapa ni Harmonize News. Na haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii katika siku ya tarehe 20 wa mwezi wa kwanza 2025. Itambulike kwamba tarehe 19 mwezi huu hapa wa kwanza ambayo ilikuwa siku ya Jumapili, basi mtandao wa TikTok uliweza kuzimwa katika nchi ya Marekani. Sasa jioni yake kuamkia tarehe 20, basi Trump aliweza kuihutubia na aliweza kuhutubia taifa, na mwisho wa siku basi haya ndio yalikuwa maneno yake. Anasema kwamba kuanzia hivi sasa TikTok imerudi tena. Anasema kwamba moja kati ya vijana ambao wengi zaidi waliweza kufanikisha uchaguzi wake katika mwaka 2024. Basi anasema pia wengi wao wametoka katika mtandao huo wa TikTok. Yaani ni zaidi ya watu milioni 170 ambao wanatumia mtandao wa TikTok, ambao kwa hivi sasa katika nchi ya Marekani imekuwa kama vile gumzo kubwa sana, kulingana na kwamba nchi hiyo iliweza kuizima mtandao huo baada ya kusema kwamba inajihusisha pia na masuala zima la security issues. Yani TikTok wanaweza wakasababisha nchi hiyo kuwepo katika issue za kiulinzi, yani zikawa chini zaidi, kwa sababu watu wengi zaidi wamezidi kuexpose nini ambacho kinafanyika katika sehemu mbalimbali. Challenges zimezidi kufanyika katika nchi ya Marekani, na mbaya zaidi kuna watu ambao wanalipwa per views, yani wanalipwa kwa view moja. Sasa hiyo imewafanya creator wengi katika nchi ya Marekani waweze kuchukizwa na serikali ambayo basi iliweza kuistopisha TikTok, kwani ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinahisiwa kwamba kinaweza kikasababisha maafa makubwa sana katika nchi ya Marekani.
And as of today, TikTok is back.
Sasa Trump hichi ndicho alichokisema.
I did a little TikTok thing. We have a guy, TikTok Jack. He's a young kid.
Okay, mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News na haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Bye bye for now.